Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, hii ni ripoti kutokea eneo la Rusumo ambalo ni eneo la mpaka wa Tanzania na Rwanda. Eneo hili ndo unapojengwa mradi mkubwa wa umeme wa maji ambao utahudumia nchi ya Tanzania, Rwanda na Burundi. Kitu kikubwa ambacho kinafanyika katika eneo hili ni ziara ya mawaziri wanaohudumia hii Wizara ya Nishati kwa upande wa Rwanda, Tanzania na Burundi. Wamefika katika mradi huu kutembelea kujua nini ambacho kinaendelea na ni hatua gani ambao umefikia. Mimi naitwa Lameck Richard, karibu.
Napenda niwashukuru sana waheshimiwa marais wa nchi tatu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, na rais wa Rwanda pamoja na rais wa Burundi, kwa kutekeleza mradi huu kwa nguvu kubwa kwa lengo la kupunguza changamoto za umeme katika nchi hizi tatu. Huu ni mradi wa kwanza kutekelezwa na nchi kwa ushirikiano zaidi ya nchi moja. Ni mradi wa kwanza. Hatujawahi kutekeleza mradi mwingine kwa pamoja kwa nchi tatu, bali mradi wa Rusumo unakuwa ni mradi wa kwanza. Ndugu zangu wa Tanzania na majirani zetu, mradi huu sasa unaelekea mwishoni mwa utekelezaji wake. Tumefuatilia muda mrefu, umeanza kutekelezwa mwaka 2017, leo mwaka 2021, ni matarajio yetu unakwenda kukamilika si muda mrefu ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Ni kweli umefika zaidi ya 80% kwa leo, na mradi utakamilika mwezi Desemba, lakini tumewataka wataalamu wetu ikibidi wakamilishe mapema kabla ya mwisho wa mwezi Desemba mwaka huu, ili wananchi wa Rusumo na majirani zetu waweze kuanza kula umeme huu hata wakati wa Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo ndio maelekezo tumeyatoa kwa wataalamu wetu. Lakini jambo la msingi sana la kushukuru ni serikali kutoa fedha pamoja na wafadhili wetu. Mradi umegharimu dola za Marekani milioni 340 kwa upande wa ujenzi wa plant kwa maana ya bwawa, na dola za Marekani milioni 113.24 kwa ajili ya njia za kusafirisha umeme na vituo vya kupoza umeme. Hadi sasa mradi unakwenda vizuri, wakandarasi wanalipwa kwa wakati, na ndio maana tunahakika mradi utakamilika kwa wakati. Lakini jambo la mahususi ni manufaa ya mradi huu. Kama ambavyo wenzangu wameeleza, mradi huu una jumla ya megawati 80. Kila nchi itapata megawati takriban 27. Hizi ni megawati nyingi sana. Katika upande wa nchi yetu, mikoa ya Geita, Kagera pamoja na Kigoma inakwenda kunufaika moja kwa moja na mradi huu. Na manufaa yanatokana na kwamba hapa ndio kwenye kiungo cha njia zote za kusafirisha umeme wa gridi ya taifa, hasa kwa upande wa nchi yetu. Umeme utatoka Rusumo utakwenda mpaka Nyakanazi, ambako tunajenga kituo cha kupoza umeme kilomita 53. Na utatoka Nyakanazi kwenda mpaka Kigoma, umbali wa kilomita 280, kilovolt 400. Lakini umeme utatoka hapa Rusumo kwenda Benako na mpaka Kyaka mkoani Kagera, hapo tulipo. Kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, wananchi wa mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Geita wataanza kupata umeme wa uhakika sana mara baada ya kukamilika kwa mradi huu. Hayo ndio manufaa ya kwanza kwa kukamilika kwa mradi huu. Lakini manufaa ya pili ni kwamba kutaimarisha sana miundombinu ya umeme. Hivi leo baadhi ya maeneo katika mkoa wa Kigoma na Kagera na chache kwa Geita, umeme unakatika kwa kiasi kikubwa. Kukatika kwa umeme kuna kwenda kuondoshwa pia kwa kukamilika kwa mradi huu. Kwa niwahimize wananchi na wadau wote wanaopenda kuja kuwekeza katika mikoa hii mitatu waje sasa, kwa sababu umeme utakuwa ni wa uhakika, wa kutosha, unaotabirika na baadaye unaweza kuwa wa gharama nafuu. Jambo mahususi ambalo ningependa kutoa wito kwa watumiaji wa maji katika vyanzo vya mito hii miwili, mto Kagera na mto Rubuvu, watumie vyanzo vya maji hivi kwa uangalifu sana. Tunategemea kupata megawati 80 kwa sababu ya upatikanaji wa maji. Lakini jambo la mafanikio makubwa katika mradi huu ni kwamba pamoja na kutekelezwa vizuri, pamoja na wakandarasi kulipwa vizuri, lakini tumeona kwenye njia ya kusafirisha umeme kutoka hapa kwenda Benako kwa upande wa Tanzania, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, tumeokoa pia takriban dola za Marekani milioni 25. Kuokoa kwa bei kwa pesa hizi milioni 25 kuna kwenda kujenga njia ya pili ya gridi ya taifa ya kusafirisha umeme kutoka Nyakanazi na Benako kwa upande wa Tanzania, na kwa upande wa Burundi hivyo hivyo, na upande wa Rwanda hivyo hivyo. Hii itatusaidia mbele ya safari tukiwa na umeme mwingi kuweza kubadilishana umeme bila kuwa na matatizo, kwa sababu kutakuwa na njia nyingine mbadala ya kuweza kubadilishana umeme. Lakini jambo lingine, ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza na majirani zetu, mradi umekuwa na manufaa mengi. Kwa upande wa Tanzania na Rwanda na Burundi, tumejenga pia taasisi za ustawi wa jamii. Imejenga vituo vya afya. Kwa upande wetu kumejenga vituo vya afya takriban viwili hapa Ngara na shule za sekondari tatu pamoja na miradi ya maji. Kwa hiyo kuwepo wa mradi huu si tu kwa sababu tunakwenda kupata na kuimarisha gridi ya taifa, lakini una manufaa mengine katika masuala ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania Kwa na Rwanda na Burundi. Tulipokutana tuliweka maelekezo kwamba tutapenda kuongeza muda, na wenzetu waliomba mpaka mwezi Februari mwakani. Bado hatujaongeza muda. Ndio maana tumebaki pale pale kwamba Disemba ukamilike. Na hata leo kwenye majadiliano walionyesha nia kwamba wanaweza wakaslipu kidogo Disemba. Lakini tumewataka wajipange na wamekubali kujipanga. Tumetaka ongeze wataalamu, wataongeza wataalamu. Wafanye masaa 24, watafanya masaa 24. Kwa hiyo hatutarajii kwa kweli kuongeza muda. Na wao wanatusikia. Sio muda tu, saa wala dakika hatutaongeza. Kwa muda utakamilika kama ambavyo tumepanga.